Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa HARMONIZE Konde Boy Mjeshi ameweza kuzungumza bwana kwa mara ya kwanza kuhusiana na Ibra. Kwa sababu nimetoka kukuletea hiyo story kwamba Ibra kupitia akaunti yake ya YouTube ngoma yake ya Rara Video imeweza kufanya maajabu. Sekunde 8. Yani ile no, ilikuwa ni sekunde 50. Sekunde 50 ilikuwa na views 312,000, kitu ambacho kwa kweli hakijawahi kutokea toka YouTube imefika Tanzania na watu wakaanza kuitumia. Sekunde 50 ilikuwa na views 312,000. Sekunde 50 312,000. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo kiukweli amevunja rekodi, amejiwekea rekodi yake mwenyewe, kwa sababu watu Diamond ndo alikuwa anashikilia rekodi, au sio? Sijui dakika 30 sijui na 7 kuweza kufikisha views 100,000, lakini yeye Chinga bwana ndani ya sekunda 50 basi alikuwa na views 312,000, kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wameweza kushangazwa na hicho kitu na kuona kwamba hawa watu huenda kweli wakawa na kale kamchezo ka kununua views, kwa sababu ndo story ambayo sasa hivi watu wanaizungumzia sana kwamba familia ya Konde Gang ni wananunua sana views kwa marobot na nini vitu kama vile, au sio? Sasa HARMONIZE baada ya kuona kwamba msanii wake anazungumziwa sana, ameamua kuandika huu ujumbe kwenye Insta story yake na kusema kwamba rekodi inashikiliwa na Chinga huko YouTube tangu ianze Tanzania. Kama ambavyo nimetoka kusema mwenyewe kwamba ni kweli kabisa HARMONIZE kijana wake Ibra ndo mtu wa kwanza kabisa kuweka rekodi ya kipekee nchini Tanzania toka YouTube imeweza kuingia, kwamba kuweza kufikisha views 300,000 ndani ya sekunde 50 tu, ndani ya sekunde 50 tu. Sasa HARMONIZE anasema rekodi inashikiliwa na Chinga huko YouTube tangu ianze Tanzania. Anasema kwamba wewe ni noma baba, alafu akaweka akamtagi pale Ibra, unaona, akamtagi pale Ibra. So anasema wewe ni noma baba. Baada ya kusema hivyo, wadaku bwana wakaja kuchukua ujumbe wa HARMONIZE ambao anasema rekodi imeshikiliwa na Ibra, alafu nakuja na kusema kwamba afu hata aibu hawana jamani, lebo imejaa vichaa watupu. Mgasa kwamba wewe ulisikia record label inayoitwa Gang, tafasiri yake gang la wahuni. Haya bwana, kwamba wewe ushasikia record label ambayo inaitwa Gang, ili maana yake ni gang la wahuni. Wao mwingine akaja akasema kwamba haoni hata aibu jamani, na hamna hata media ya iliyoripoti, labda Tandaimba FM. Mwingine akasema kwamba kweli hii rekodi ni noma sana. Anasema kwamba sekunde moja ilikuwa na views 345,000. Konde Gang nimeikubali. Anasema kwamba da mwanangu hapo umetupiga. Kwa sababu kwamba wanajitekenya huku wanajichekesha wenyewe. Mwingine akasema kwamba da mabangi mabaya mno jamani, ona hawa jamaa. Kwa sababu kwamba mpaka sasa hivi video ina 600,000 sijui, afu ndani ya dakika 8 ilikuwa na 260,000. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wanadanganyana na views za kuchiti, mie jicho liko nyanya nishakula kijiti. Huo ni wimbo wa HARMONIZE. Wanadanganyana na views za kuchiti, mie jicho liko nyanya nishakula kijiti, ninachojua masera ticha, au sio? Ya ngoma fulani hivi kali kweli kweli. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kama ni record na hata Tekashi kampita, hii ni ya dunia jamani, ila wa Makonde bwana ni wa moto kweli kweli. Kwamba kama ni kaweka rekodi basi hii hata Tekashi kampita. Hii ni rekodi moja ya dunia nzima na sio Tanzania. Me of course naweza nikasema ni Afrika. Hii ni rekodi ya Afrika kabisa, kwa sababu tunaona wasanii wakubwa huko wanahangaikia kufikisha laki ndani ya saa moja, yani kufikisha laki ile inakuwaga ni mtiti.
Lakini huyu yeye ndani ya sekunde 50 alikuwa na 300,000. Of course ni kitu ambacho kaua. Yaani hata wale wasanii wakubwa wote Afrika hakuna aliyewahi kufanya hii rekodi. Hakuna aliyewahi kufanya hii rekodi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa nyimbo gani hiyo? Huyo mwingine anasema kwamba Rara ilikuwa na like moja ndani ya sekunde moja ikawa na views 345,000. Kwa sababu kwamba wanafarijiana huko tuna views zao fake. Kwa sababu kwamba bosi wao kweli huu mwaka wake wa kueuka. Kwa sababu kwamba kama unataka kutangaza na kuuza account, okay. Sasa kwamba bado haijafika 1 million views. Hamo mimi na kuaga fani wako, lakini hii hapana ise. Kwamba kama ndani ya sekunde ilikuwa na 300,000 alafu ndani ya masaa haijafika 1 million, unaweza kuona hapo kidogo inastua, au sio? Ya, inastua sana yani. Kama ni booster maana yake wamepiga ile booster ya ukweli yani. Tayari sana. Ndani ya sekunde 50 ilikuwa na views 300,000 alafu ndani ya masaa 16 ni 600,000. Tayari sana hiyo. Wewe mwingine akaja akasema kwamba robot kutoka Urusi linafanya kazi kweli kweli. Mwingine akasema kwamba sio Tanzania, hii ni ya dunia kabisa. Hata wa YouTube wenyewe wakiweka kivideo chao bado hawafikii moto huo. Na tutaisoma namba mwaka huu. Mwingine akasema kwamba Hamo atakuaga anagusa, anaugua kiakili. Sema tu sisi hatujui. Kwa sababu kwamba nauza masikio ya panya bei nafuu alafu mazuri kweli kweli. Wewe umesema kwamba uzuri wa bangi hata mwenzio akikosea lazima akupe ushirikiano. Huyo mwingine akaja akasema kwamba du ni muda tu, kwamba ni swala la muda tu, kila kitu kitakuwa bayana. Kwa sababu kwamba maskini wanaambukizana tu bangi hawa. Yaani hivi mna ushahidi mnaposema HARMONIZE ni anakula bangi? Cheni bwana hiyo swala. Sasa siku aje akamatwe bula alafu watu mliosema ushahidi hamna. Au sio? Yeye anatangaza sigara za Yes ndo kivuto ambacho anakivutaga. Au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.